Katika taarifa yake ya vyombo vya habari kuelekea zoezi hilo, mwenyekiti huyo wa kamati ya usalama ya mkoa wa Kaskazini Pemba amewataka wananchi wenye sifa za kufika kwenye vituo vilivyopangwa na Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC wakiwa na vielelezo vinavyotakiwa kwa ajili ya kujiandikisha.
Ni kwa wale ambao wamejiandikisha vitambulisho vya Uzanzibari, lakini pia wakawa wanasubiri siku ifike kwa lengo la kwenda na wao kujiorodhesha katika daftari la kudumu la mpiga kura. Kama tunavyofahamu kwamba katika wilaya yetu ya Micheweni kama utaratibu tutakapoanza, lakini baada ya kumaliza tarehe 3 tutakwenda katika wilaya ya Wete kwa tarehe 4, tarehe 5 na tarehe 6, ambapo hapo
Aidha, Mheshimiwa Salama ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa mkoa huo ametumia fursa hiyo kutokuchukua tahadhari kwa mwananchi yoyote ambaye atajaribu kuvunja amani na utulivu kwamba hatasalimika na mkono wa sheria.
asitokee mtu yoyote au kikundi cha watu wowote kuzuia mtu katika utaratibu wa uendeshaji wa zoezi. Na katika maeneo yale hatutaki kuona watu karibu na vituo vya uandikishaji wa daftari la mpiga kura. Eneo lile litakuwa liko katika utaratibu ambao umewekwa, na pale patakuwa pameimarishwa ulinzi, kwa sababu anayekwenda pale ende kwa usalama na arudi kwa usalama. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba kila mmoja ana wajibu wa kuhakikisha kwamba anafuata taratibu na sheria zilizopo nchini.
Zoezi la kuandikisha wapiga kura wapya kwa wenye sifa wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa mkoa wa Kaskazini Pemba litadumu kwa muda wa siku 6, ikiwa ni siku 3 kwa kila wilaya. Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.